Chochote kabla hajatoka duniani ni lazima atakutimizia tu. Hata umeingia sandukuni, umeingia ndani ya sanduku, wataka nda kuzika, ulionekana mwaminifu mbele za Mungu, ni lazima Mungu atakurudishia tena pumzi ya uhai, makusudi alichokusema kwa ajili yako akitimize. Maana amesema kwamba kwa utakatifu wake hataambia watakatifu wake uongo, la hasha,
Amen.
unless kama unamkosea sawa, lakini kama umkosea unabaki mwaminifu mbele zake, ni lazima. Ndio Mungu huyo, ni lazima. Amen.
Amen.
Lakini ukimkosea, maana ni baraka. Ukimkosea tu basi vinaishia pale. Oh, Mungu aliniambiaka kama atanibariki. Kama atakubariki wewe, ikae tu mapenzi yake tu tu. Tuligusia hapa juzi juzi na tunapenda kusema tuishi mmoja tambi anazaa watoto wa kike tu, na Mungu akamwambia kwamba atampatia mtoto wa kiume, uzao wake ukaisha, uzao wake ukaisha. Lakini akamwambia Mungu, Mungu, mbona umeniambia kwamba utanibariki mtoto wa kiume? Nahitaji mtoto wa kiume. Mungu akamwambia nitakubariki mwanangu. Wale wale watoto wake wa kike, Mungu akageuza mmoja kuwa mwanaume.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akageuza mtoto wake wa kike akamugeuza kuwa wa kiume.
Wa kiume.
Tambi mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hakika amesema, hakika sitamwambia kwa utakatifu wangu, sitamwambia Daudi uongo. Amekataa Mungu. Mashuhuda ni mengi kwa ajili ya watakatifu walionekana waaminifu mbele za Mungu. Ni mengi. Ndio Mungu. Lakini ukienda kinyume na mapenzi yake, na huyo kijana huyo mwenyewe alikuwa kama mwanamke, wakamgeuza kuwa mwanaume, anakuwa na iko na nzalo shaka zala naye. Aliona kama gisi alikuwa anajua kama ni mwanamke, batakuwa namchekea, akajitokea kwa hapo akaenda Kinshasa. Ndio Mungu huyo. Apewe sifa Bwana.
Amen.
Baki tu mwaminifu, utamuona Mungu. Apewe sifa.
Amen.
Basi tusome neno la Mungu la ufunguzi kwenye kitabu cha Marko 8:36.
I read the book of Mark, chapter 8.
86.
I read Mark chapter 8, 36 in the name of Jesus Christ.
Anzia ku 34
I read 34 in the name of Jesus Christ.
mpaka ku 36.
Amen.
Then, calling the crowd to join his disciples, he said, "If any of you wants to be my follower, you must give up your own way, take up your cross, and follow me." 35. If you try to hang on your life, you will lose it. But if you give up your life for my sake and for my sake of good news, you will save it. 36. And what do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul? Amen.
Amen.
Ndiyo tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Nasikia? Ujikane mwenyewe, ajitwike na msalaba, ajitwike na msalaba wake. Hapana msalaba wa Yesu, wako.
Ah.
Sawa? Kujitwika msalaba wako, hapana wa Yesu. Yesu alishindaka vyake. Alimaliza kazi. Sasa na wewe kama umeokoka, na wewe malize, kamata msalaba wako peke yako. Hakuna wa kukusaidia. Majaribu yote utakutana nayo, uyashinde. Ukitua utakuwa umeshindwa. Shida zozote za kiroho na za kimwili ukikutana nazo, Pambana nazo. Msalaba wako huo.
Iko kweli. Iko kweli.
Sawa?
Amen.
Msalaba wako huo. Ukishindwa na jaribu utakuwa umeutua msalaba.
Mm.
Yesu nabii acha kwanza, utaelewa. Hakuna ya kuelewa. Unanielewa? Hakuna ya kuelewa. Niligonjwa nikaenda kwa mganga vikashindikana, nimeenda kwa wafumu. Bali tupiga milonge lakini sikuenda kwa wafumu, nikamuitia Yesu.
Amen.
Ilikuwa msalaba wangu huu.
Amen.
Mimi nilikuwa naambia ndugu yangu hapa, nilikuwa nasikia hapa kuko kitu sawa kilonda. Ndio kinyo alichomoka sasa pale. Juu walituambia kama wataingia kwa njia moja, watatoka kwa njia saba.
Saba.
Wanatawanyika huku, wanatawanyika na huku na huku na sasa nilikuwa naenda mkazi, nilikuwa nafanya hivi.
Hallelujah.
Niko natembelea kilonda. Usubuhi nilipoamka kaambia Mungu, sasa hii kilonda ambayo iko hapa lakini sikioni, lakini kiko ndani kabisa, sisikii kama nakanyaga vizuri. Kweli kabisa niko naambia ni ukweli usiopingika. Mimi ndio mwenye mwili wangu. Nikasema hapana. Nitakuwa sawa mtu mwenye tuko na hekima. Mwenye ifahamu zote ni za baba yetu. Na sisi tuko ametupatia hekima zote. Hii kilonda ambayo niko nasikia hapa, kiko natuma niko nasema niko natembea naumia. Ndio nikakamata mguu nikaanza kukemea. Hivi yo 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 nikasikia kia kabaridi kazuri kwenye mguu wangu imetoweka.
Amen.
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 Hivi kabisa imetoweka. Wote sasa bumeisha. Nilikuwa nawazia kama ni bulonda mwenyewe ule mwenyewe ushakauka ndio uko naleta hii nani. Kumbe bugangi ulikuwa limejificha pale. Bachawi, bachawi msicheze nao. Benyi walifufulaka nani Samuel mtumishi wa Mungu ashakufa. Busha kuwa na mastrategy za ajabu. Mama buchawi we. Na Biblia inasema sana.
Ndio.
Bachawi mko na problemu na Mungu. Bachawi mko na problemu na Mungu.
Ndio.
Hakuna venye Mungu alisema bila kusema mchawi. Ni basumbufu. Sasa anasema hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Anasema hivi, kwa kuwa mtu ata sorry 36 36.
Kwa kuwa yeah.
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Itakufaidia nini? Dunia yote wakupatie nawe iwe yako, lakini siku utakapokufa uingie wapi? Motoni. Usipende dunia. Kuna watu walishaka vurugana na kuvurugana sana juu ya vitu vya dunia, lakini wale tutangulia benye balikuwaga navyo baliviachaka. Weka Mungu mbele. Itakufaidia nini upate ulimwengu wote ukipata hasara ya nafsi yako? Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu ambaye ametuumba tusaidie, tusije tukakose mbingu kwa ajili ya vitu vya dunia ambavyo leo huyu ndugu yangu ambaye yeye mzee anamjua, huyu ndugu yangu ambaye amefariki, ambaye walipiga mlonge, alikuwa na mali mengi, alikuwa patron, alikuwa na mali mengi,
Ya kupindukia.
mali mengi. Ni rafiki yangu, tulikuwa tunazungumza naye hapa hapa Marekani, ni ndugu yangu, mali mengi yaliisha, wengine watayakula
Yeah.
tena, wanaanza kuyapangia ungali na gonjwa. Sio mwanadamu huyo, banapangaka ungali na gonjwa kwa mkitanda wako pamoja kwa kuangalia, wakasema uende haraka juu tubakie tuko nakula mali. Kama alikuwa na baima, sema suna kulala sasa hapa na sisi tuyakula.
Unaweza unakuja kuangalia, kumbe wako anakuja kusema uende haraka sana. Ndio wanadamu hao. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe tufanye, tusilogwe kuachana na Injili, tusilogwe kuachana na mapenzi ya Mungu. Tusilogwe kwa ajili ya mambo ya dunia atakayobaki. Mungu atusaidie na Mungu atupatie akili ya mbingu, tumtumikie, tukafanye mapenzi yake. Maana tumekuja bila kitu na tutarudi bila kitu. Amen.
Amen.
Tunasimama.